Wewe mtu mzima, Anania mapenzi anasumbua eh?
Ah, mimi nishatoka huko.
Tutaendana
Mimi na nani sasa? Au wewe na nani? Wewe unaendana na nani?
tutaendana mimi na wewe.
Sit down.
Sitaona umeshikika leo.
Kapigwa kitu kizito tayari.
Umeshikika.
Kuna mtu moyo wake kauchukua hapo kaupigana na dana.
Jamani, leo tumeanza na vibe la kimapenzi kidogo eh?
Mahaba mazito.
Lakini pia leo bana ni Jumanne ya usafi humu ndani.
Yeah, Okay.
Nakumbuka tulivyokuwa shule tulikuwa tunakaguliwa Jumatatu na Alhamis. Umekata kucha?
Bado lakini ule umekuja Jumanne.
Umenyoa nywele?
Oh, kuja umeleta Jumanne.
Umekaa smart. Mimi kibantu bantu leo tumeamua kuisogeza Jumanne.
Wachafu watoke mbele, wasafi warudi nyuma.
Kwa hiyo tuanze kuona mkono wa kila mtu, nikianza na mimi mwenyewe. Kucha leo tunaangalia kucha kwanza, usafi wa kucha.
Jamani.
Jamani. Leo ni Jumanne ya usafi. Kucha zangu kama mnaona smart, hazina rangi nini.
Ya vidole tu hapo, vidole tu ongeza Carolite.
Huku nipige Carolite.
Ile kwa sababu unaonekana Carolite ukipaka ile unajipaka hivi, unajipaka humu. Kwa hiyo maana vidole vinakuwa hivi.
Embu kwenda huko. Tuonyeshe kucha, tuonyeshe kucha Ibra.
Very clean.
Very clean and very smart.
Gentleman.
Naomba tuhamie kwa Anania.
Woo!
Tuhamie kwa Anania, tuhamie kwa Anania.
Very clean. Very clean, very clean.
Nyosha
Nyoosha mikono yako
Very clean.
vidole, nyosha vidole hivyo.
yote.
Very clean.
Nyoosha vidole vyako vyote.
Nyosha hizo tangawizi zako.
Very clean.
Anania, na Anania.
Ah, nania.
Huh?
Nyosha vidole bwana.
Very clean.
Mambo mazito yale. Mambo mazito bwana.
Weka vidole vizuri vyote.
Se.
Okay.
Lile kucha ndugu yangu.
Tunaona huyu kucha yake moja ya kidole cha mwisho kile kilichovaa pete ni ndefu kidogo.
Atueleze lakini.
Atueleze kwa nini unafuga kucha? Kijana wewe wa Kibantu.
Kijana mdogo kama wewe.
Unajua mimi naishi mwenyewe.
Ina relate vipi sasa?
Nakuja sasa. Waswahili wanasema mtu hujikuna anapojipata.
Anakuja, ndo anakuja. Haya, njoo.
Kwa hiyo kuna muda nakuwa nawashwa sana mgongoni usiku nikilala.
Unawashwa.
Kwa hiyo nilikuwa natumia kitanda, kitanda kilikuwa kinaniumiza, nikasema hata bora nawashwa mgongo lakini usiku.
Kaka anawashwa. Unawashwa mgongo usiku.
Kwa hiyo nikasema bora nifuge kucha hizi, nakuwa nikijikuna hivi, najikunia kucha, siona hivi.
Kwa hiyo sasa Ibra, sikiliza Ibra.
Sasa niambia hata Brian awe anakukuna kwa mgongoni usiku.
Sasa usiku vipi?
Wewe unawashwa mgongo usiku.
Mgongo unakuwa unaniwasha
Kipande cha baba hiki
Alafu ni usiku tu,
nikilala.
kinawashwa mgongo usiku.
usiku tu.
Nishazoea usiku mimi sio nasemaje kwanza?
Unajua bwana Anania kuna maeneo ya kuwashwa bwana.
Sio kwanza.
Unawashwaje mgongo usiku?
Nakuja kwanza, nakuja. Unajua binadamu ana ukuaji wake.
Shigup sana hii.
Binadamu ukuaji wake. Mimi zamani nilikuwa nanyoa vidole.
Akia nani?
Nilikuwa mdogo.
Umenyonya vidole saizi unawashwa mgongo.
Kwa hiyo sasa
Mazito haya jamani.
Leo tutasikia mengi.
La haula wala quwata.
nilivyokuwa mkubwa nilivyoacha kunywa vidole, ikawa siwezi kulala mpaka nijikune mwenyewe.
Ukaanza kuwashwa mgongo. Mpaka ukunwe sasa.
Anajikuna mwenyewe. Kwa hiyo watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na mimi wanajua ushazoea usiku wanikune hivi mgongo.
Kwamba lazima wakukune. Asi.
Kwa hiyo siku mwenyewe, kwa hiyo mbona wale funge kucha yangu kwa ajili ya kujikunia tu mwenyewe mdogo mdogo.
Alhamdulillah. Pana mazito haya.
Sasa Anania, mimi kinachonishangaza, wewe mgongo wako pana kidogo, alafu umefuga kucha hii moja ya kidole cha mwisho.
Mdogo mdogo. Hapana.
Sasa hiyo yani inakutosheleza kabisa kukula mgongo wote,
Inanitosheleza kwa sababu ningefuga mengi.
Au hii kucha ya kumwamsha yule anayetakiwa kukukuna mgongoni.
kukukuna.
Kwa sababu ningekuwa
Kwamba ukishamtia ukucha basi naye anakukuna.
Anaamka.
Mambo mazito haya.
Jamani, lakini sio Anania tu Ibra.
Si mbona tuna vijana wa ovyo kiasi hiki.
Kuna baadhi ya vijana pia sasa hivi wana huo mtindo, wana mtindo wa kufuga baadhi ya
Na mwenzake Brai naye atuambie, tutambananisha naye atuambie
Ya Brai mbona uyataki ya Brai?
vidole vyao.
ana kucha mita moja. La nini ile kucha?
Brian director wetu pia.
Ile kucha yote la nini Brai? La nini? Na director nani? Rasta naye ana kucha, atuambie za nini zile?
Alichoki pia nafuga hapa moja na uliishi.
Za nini? Tena Rasta anazo mbili.
Sasa vile.
Anazo mbili. Za nini?
Anania yeye ametupa maana yake kwamba yeye usiku huwa anawashwa mgongo.
Mimi maana yangu najikunia kikunio changu.
Kwa hiyo inabidi tumtafute Brai, tumtafute na Rasta.
Kwa hiyo lakini kwa nyinyi experience yenu mkikaa labda maskani, mnasikia vijana wengine wanasema wanafuga kucha kwa ajili gani? Huwa ni kwa nini?
Maana za huko kwa Wabantu huko nzito kidogo.
Ziko tofauti tofauti.
Ziko tofauti kwa sababu wakati fulani hivi, wakati ndo madawa ya kulevya yameenea sana. Moja ya watu ambao walikuwa wanatambulika kwamba wanafanya biashara hiyo ni wale watu ambao walikuwa wanafuga kucha. Yaani kucha ilikuwa inatumika kama kipimo. Lakini watu wengine pia wanaihusisha na mambo ya shirki shirki. Kwa hiyo kucha inakuwa rahisi sana kwenye mambo ya madawa madawa na nini.
Okay.
Lakini wengine wanahusishwa sana wale vijana wa hovyo ambao walikuwa na wamiminia vileo.
Au kuwamixia watu vitu vinavyolewesha katika mabaa, maklabu, manini, sababu kucha ni rahisi kubeba na akiweka hivi mzigo mzee ukipiga hapo kimi, kesho ukiamka huko kwa Anania. Kwa hiyo maana zake kidogo kwa Wabantu
Kwa Kibantu bantu ziko nyingi sana.
Na ziko ovyo, yani ziko very negative. Yani huo ukweli mtupu, mweupe, black and white.
Lakini impression pia ya watu, mtu akiona kijana. Okay, kwa wadada.
Lakini pia kuna vijana pia wa Kinondoni wale ambao msingi wao kiuno. Wanafuga pia kucha, zina matumizi yake kwenye baadhi ya maeneo.
Na ongea vizuri bwana, unaona ni vipi bwana?
Ndo msingi wao kiuno, yani kiuno ndio kinawafanya wanaishi mjini.
Kwa akakuuliza hivyo kwa sababu yeye pia anakaa huko
Tena wanafuga hiyo hiyo inakuwa ya mwisho hapa hivi.
ya mwisho, ya kidole cha mwisho.
Yani moja kati ya zana zao za ufundi wanavyokutanaga na wale watu wenye mambo yao yale.
Jamani, maana ziko nyingi sana, lakini mimi natamani pia Mbantu ambaye yuko nyumbani anatuangalia sasa hivi kupitia ST Bongo atuambie hivi vijana ambao wanafuga kucha kwenye vidole tofauti tofauti vya mikono yao zina maana gani?
Zina maana gani? Za nini?
Hebu nenda katika Instagram page yetu pale ST Bongo TV tuandikie, alafu sisi baadaye tutasoma maana hizo, kwa sababu of course tumekutana na baadhi ya vijana hapa ofisini kwetu wanafuga na wametueleza maana zao, lakini tunataka kujua pia kwa upande huo wa Kibantu kitaani mnasemaje, nini maana ya kufuga hizi kucha, au sio eh? Anania kapooza.
Lazima apoze, mambo mazito.
Nitafanyaje?
Sawa, tunarudi na trending kitaani. Nikukaribishe Mbantu ambao unatuangalia, kama nilivyokuambia hii ni ST Bongo na
Welcome so much.
unaipata ukiwa na kisimbuzi chako bora cha StarTimes. Najua unatuangalia kupitia chaneli nambari 401 ukiwa na Dish, lakini 161 ukiwa na Antena. Lakini pia wewe ambaye mwenye simu yako janja, unaweza ukatuangalia pia ukiwa na application yako ya StarTimes On.
Marhaba.
Download pale, app ni free kabisa, na unaweza kutuangalia ukiwa popote, sio Tanzania tu bali hata nje ya mipaka
Star Times on. Na
Dunia
Tanzania.
haikwami kwami.
nzima, dunia nzima.
Na haikwami kwami. Lakini pia nikusihi unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia, nenda Instagram pale tunatumia ST Bongo TV, Twitter, Facebook, lakini usisahau kwenda kwenye YouTube ka subscribe pale, kuna vitu vingi vya update vingi vingi.
Full HD.
The Bantu pia tuko pale YouTube, kuna baadhi ya clip kama in case umekosa unazikuta pale.
Unazikuta pale.
Leo nimeamua kuvaa miwani kidogo, nikaona kila siku mwenyewe Anania anakuja anavaa miwani, Ibra anakuja anavaa miwani, nikamwambia Ibra bana, hebu leo kidogo na mimi nitambe. How do I look?
Kwani hujavaa za Anania?
Za Anania kwa kweli sio style yangu.
Au quality nayo. Quality inaweza ikawa sababu.
Una
Vitu vinatoka Paris hivyo, shekhe.
No, mimi sijaangalia zimetoka wapi, lakini Anania yeye na uso wake na wangu ni tofauti. Alafu miwani anazovaa na za kuwa, yani na mimi fashion yangu ama style yangu ni vitu viwili tofauti.
Lazima uwe tofauti. Unaona kabisa tofauti.
Wewe fashion yako ni old.
Lakini how do I look Anania? Nimependeza?
Yeah, nice.
Nice.
Yeah, sure.
Mbona kinyonge?
Hamna mgongo unamwasha.
Sasa hivi, kwa sasa hivi ni usiku.
Unajua ukikaa humu ndani si unapana kwa kama usiku fulani.
Nice. You know what?
Na mgongo wake wewe una sense giza. Kisha kwa giza giza tayari anawashwa. Yaani hapo alipo anawashwa tayari.
Lakini ni wasifu vijana wangu, maanake ukivaa hii miwani unaona giza giza humu ndani. Sijazoea mambo haya.
Hiyo sasa ikipigwa na jua kama hujavaa kitu yani.
Kwa hiyo kumbe hizi ni za jua. Okay. Tavaa kwenye jua.
Salamu alaykum. Ikifika jua wewe weka kitu chako. Tukusaidie.
Shukran. Mabruk, mabruk.
Mabruk, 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 mahbub.
Na ukishajua utatuambia.
Nikishajua nini?
Kwani bado hujajua?
Kwani mwenzetu yuko wapi Ibra?
Niko hapa hapa. Tumesema utavaa kwenye jua, utabaki utajua. Kwa hiyo nakwambia ukishajua utatuambia.
Na ndo kakuuliza tena kwani hujajua?
Kwani hujajua?
Chezea Mzanzibari wewe.
Nishajua.
Paje huko.
Mzanzibari ana maneno huyu.
Chai anaenda kunywa mkunazi wa pili. Utamwambia nini?
Mkunazini.
Anaenda kunywa mkunazi. Unajua kuna mkunazi wa kwanza, mkunazi wa pili. Mkunazini pale. Alafu jioni jioni hivi anaenda kupata kasusi mchamba wima.
Hatari.
Ukikaa pale mchamba wima unapachungulia kibanda maiti.
Michenzani kule unapita.
Si ndio maeneo ya kwenu huko?
Mchamba wima. Yaani kasema ni mfano Ukikaa pale Kariakoo pale unapaona Masaki, ndio chofanyisha yeye.
Sasa Kariakoo ukikaa huoni Masaki.
Unaona ukikaa kwenye gorofa.
Sasa ndio mimi ninachomaanisha.
Hapana.
Sawa jamani. Sasa hivi ni muda wa trending kitaani, na hapa tunakuwa tunakupa updates mbalimbali ya vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, habari tofauti tofauti zinazo trend, lakini pia tunaangalia na huko kitaani kwa Wabantu kuna nini, kuna jambo gani ambalo lina trend. Tukianza na update ya kwanza bana, serikali imetoa msamaha wa tozo. Serikali ya Tanzania imetoa msamaha wa tozo kwa miamala ya kwenye utoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki na ATM kwa miamala yenye thamani isiyozidi shilingi 30,000 za Kitanzania, na hayo ni kwa mujibu wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, na amesema walengwa wa hapa ni wale wanaopokea fedha kutoka TASAF.
Inaendelea kuupiga mwingi. Na imani ya Watanzania inaamini kwamba serikali hii ni moja kati ya serikali sikivu sana. Watendaji wake nao pia ni watendaji mahiri. Siongei kama mwanasiasa, hapana, kwa hiyo sio watu jamaa wanaanza kucheka.
Tunakusikiliza, tunakusikiliza.
Mimi napenda mtu akifanya kitu kizuri, napenda kuwasifia.
Okay.
Serikali wanajaribu kujali Watanzania. Kwa hiyo unaweza kuona hii mpaka zile tozo nyingine nazo pia mara zikaondoka. Ninavyoona mimi.
Ibra, tozo walizileta kwa sababu gani? Na kipindi kile waliziongeza kwa maana gani?
Mwigulu ambaye ndio waziri kiongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango waliintroduce tozo kutokana na miradi mikubwa ambayo ilikuwa inaendelea hapa nchini, lakini pia kufuatia ilani ya CCM kwa ahadi ambazo imewaahidi Watanzania, kwa sababu serikali inayoongoza na iliyoshika serikali zote mbili ya Zanzibar na pamoja na Tanzania bara zote ni za CCM. Kwa hiyo wako katika kutimiza ilani yao.
Ilani.
Sawa.
Ukisema Irani unakusudia kule nchi nyingine.
Ile onyo.
Irani.
Kuna Irani na Iran.
Ilani ndio ile ambayo tuliokusudia sisi, ilani ya chama. Alafu kuna Iran.
Wewe utuambia mtu ameroana. Kwa hiyo tulia kama ulivyo.
Na ameloana.
Tuendelee Ibra.
Leo umeshapata kwanza ni analoana au anaroana?
Ameroana bado niko pale pale, tuendelee.
Bado ni roana.
Mimi sipenda kubishana.
Haya. Kwa kimsingi unaangalia tozo hizi zilikuwa introduced ili kuweza kufill ile gap la shortage ya funds katika miradi mikubwa, lakini kuendana na maendeleo ya wananchi. Na alieleza vizuri sana kwamba hizi tozo zinaelekezwa katika maendeleo kutokana na ongezeko la watu wanavyoongezeka, vijana wetu wanavyomaliza shule kila mwaka, mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu. Umeshaona, na kuzifikia maeneo mengi ambayo hayajafikiwa na miradi muhimu sana kama maji, umeme, umeshaona, na kadhalika wa kadha. Lakini sasa kuna swala la kujiuliza, wakati tunavyozileta hizi tozo, nani anayeumia? Anayeumia ni mwananchi ambaye ndio wa mwisho kabisa. Yaani yule wa mwisho kabisa ndo anafanya nini? Ndiye anaumia.
Anaumia kabisa.
Wakati huu mwananchi pia bado analipa kodi katika maeneo mengi sana.
Yeah.
Umeshaona? Kumuongezea tozo ina maana kumuongezea mzigo mwingine mkubwa wa kimaisha.
Mzigo mwingine.
Umeshaona? Juzi hapa tulipongeza fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya kutoa ruzuku katika system ya mafuta yanayoingia nchini yote, na ikaweza kupunguza walau shilingi 400.
Yes.
Kwa hiyo walau kuna mzigo unapungua kwa mwananchi wa chini. Kwa hiyo introduction au introducing ya hizi tozo zote zinaendelea kumkandamiza. Leo kuna kitu amezungumza pale bungeni nimemuelewa. Kama kweli tuna nia ya dhati ya kuwaokoa Watanzania katika janga la mfumuko wa bei na maisha magumu, ni serikali ya Tanzania kujitathmini katika matumizi yake. Leo ameongea sawa kabisa, anasema tozo hizi ambazo kwa mfano kimsingi hiyo tozo ambayo imetolewa kwanza ni tozo kidogo sana kwa ajili ya wale watu wa TASAF, lakini ukiangalia majority wake hawatumii huduma za benki. Kwa hiyo bado inawakuta watu wengi ambao hawakutwi na hizo fedha za nini za TASAF.
Kwa hiyo ni kundi dogo ambalo limelengwa sasa hivi.
Ni kundi dogo sana ambao unakuta halifanyi transactions za kutosha. Umeshaona kimi wewe, mimi nikikuuliza ndani ya wiki moja umefanya transaction ngapi, unaweza ukaniambia. Mimi pia nafanya transaction ngapi, wewe unafanya transactions ngapi katika mitandao pamoja na benki.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata wale wa TASAF ndo kama ile tulivyokuwa tunazungumzia jana, ile posho ya maziwa shilingi 30,000 kwa mwezi.
Na benki. Posho. 30,000.
Bado unaona kabisa Nia ni njema lakini haikidhi, yani haikidhi.
Lakini bado haijasaidia yani.
Umeshaona kuwatoa watu wa TASAF wakati majority ambao sisi ambao tunatoa hizi fedha kila siku ndo tunalipa kodi, ndo tunanunua vyakula, ndo tunatumia pikipiki, ndo tumefanya nini, tumeweka mafuta.
Bado tunaumia.
Kwa hiyo bado sisi ndo tunaumia. Cha msingi ni kwamba serikali kurudi nyuma na kuanza kutoa matumizi yake ambayo sisi kimsingi tunayaona sio ya lazima. Amezungumza wazi, unakuta kuna miradi inajengwa. Ule mradi una vikundi karibu vinne ambavyo vinaenda kukagua. Zitaenda mbio za mwenge, vitakaguliwa. Ni hela hiyo, kwa sababu wakienda wale hawapandi ungo. Si ndio?
Yeah.
Watumia magari, watumia tiketi za ndege. Ni hela zote zinaweza kutumika pale. Haya, mkuu wa wilaya ataenda kukagua. Mkuu wa mkoa atakagua. Waziri wa TAMISEMI atapita. Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita. Makamu wa Rais atapita. Rais atapita. Ukija kuangalia wote hawa wanaenda kukagua mradi ule ule. Kwa nini tusiweke standard kwamba huu mradi utakapokamilika, wakienda kundi hili tunajiridhisha kwamba huu mradi hauna tatizo?
Kwamba uko sawa.
Ikipelekea kuna kipengele, ndio hapo akienda mheshimiwa waziri kiongozi ama waziri mkuu ama makamu ama rais, imetosha. Basi walau kwa mradi wenye matatizo ukakaguliwe na watu wawili katika taasisi mbili tofauti. Lakini makundi karibu manne matano, zote ni fedha za kiserikali.
Kabisa.
Magari wanaotumia ma V8, Prado, TX. Sawa, hivi mkuu wa wilaya akitumia IST anavunjika mguu? Unajua kuna vitu vingine vya kujiuliza. Wewe ni mkuu wa wilaya, ni civil servant, ni mfanyakazi wa kiserikali. Kuna namna tunabidi tujitathmini kama taifa. Wakatumia IST ambazo zinakula mafuta kidogo sana. Umeona? Wakatumia na magari mengine ya namna hiyo. Then hizi V8 na nini zikabaki kwa basi kwenye misafara ya watu ambao ni executive. Tusitegemee kwa mheshimiwa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, kwa wale watu ambao ni very highest rank katika taifa letu. Lakini hawa wengine pia watumie mbona magari ya kawaida. Umeshaona cost zinapungua, lakini pia manunuzi, vikao, warsha, semina, yani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, vyote hivyo vinachukua fedha nyingi sana.
Sawa hivyo, okay.
Tukiangalia kati kuna bajeti inaongoza kwa kutumia mamilioni ya fedha, ni bajeti ya serikali ya kuendesha shughuli za serikali ambayo waziri mkuu ameitetea katika mwaka wa fedha. Tukienda pale tukapunguza pale hizi tozo zilizoondolewa, fedha hizi zote zitapatikana za kwenda kukava pale, na huenda tukapata zaidi.
Okay. Zaidi.
Sasa we bado mtazamo wako nini?
Sawa. Moja kati
Mtazamo wako kwanza.
Mtazamo wangu mimi ni kwamba serikali inafaa kukaa chini na kujitathmini katika matumizi yake kwanza, kabla haijaleta huu mzigo. Mimi nauita mzigo, kabla haijaleta huu mzigo wa tozo kwa Watanzania ambao tuko chini, kwa sababu bado tuna sehemu nyingi sana ambazo tunakatwa kodi, tunakatwa kodi, tunakatwa kodi, weka na tozo. Jamani, huu mzigo ni mzito, ni mzito sana.
tutafika.
Lakini wao wakapungua kwanza. Hata kesho ukija kuweka tozo kweli mtu anakuwa mzalendo. Mimi ukiniambia nitoe tozo hata shilingi 500, 1000 kwa muamala mmoja, kama namuona kiongozi wangu ambaye nilimchagulia kunitumikia anaendesha AST au anaendesha Ranks, kwa kweli naweza kusema kwamba kweli serikali imejipanga kuleta maendeleo ya nchi yake. Lakini mimi nakaa kando namna hiyo, naona mtu anaendesha V8, anaendesha Prado. Kweli hii of course tozo zinatukanda, tunakandika vizuri sana kabisa.
Unakandwa. Kama unga vile.
Yaani tunakandwa, tunasilibwa silibwa, unatiwa sukari, unatiwa mafuta, unafanyaje, kutoka hapo uko obvious na amira unaumuka tena. Unaumuka tu, unajikuta unaumuka tu.
Sawa. Mjadala pia
Yaani unaumuka tu tozo, una mtu akaumuka, unamkuta mtu ana kitambi kumbe kitambi cha tozo, ameumuka.
umekuwa mzito Ibra. Mjadala pia umekuwa mzito huko katika mitandao ya kijamii hususan Twitter, wengine wakipongeza hatua ya serikali kutoa hizo tozo, lakini wengine bado wakiwa na mtazamo kama wako kwamba bado kuna mzigo mzito ambao Watanzania bado wanatoa, yani wanalipa bado tozo mbalimbali.
Bado bado. Mimi nakwambia kweli Kimi, nchi zetu hizi za Kiafrika ikafika kipindi kwamba ajira ya serikali na utumishi wa serikali ni jambo la kujitolea na sio mchongo, tumefanikiwa.
Sawa. Hilo lilikuwa ni swala la tozo ambapo serikali yetu ya Tanzania inasema imetoa msamaha wa tozo ya miamala kwenye utoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa bank na ATM kwenye miamala yenye thamani isiyozidi shilingi 30,000. Lakini tukihamia kule nchini Uganda, kuna kifo kimeripotiwa cha ugonjwa wa Ebola. Kama Mbantu wafahamu, Ebola ni moja kati ya magonjwa hatari sana.
Hatari, hatari sana, hatari sana.
Sasa Wizara ya Afya nchini Uganda leo imetangaza vifo vya kwanza nchini humo kutokana na virusi vya Ebola vinavyoambukizwa kwa kasi tangu mwaka 2019 na kutangaza mlipuko katika wilaya ya kati ya Mubende.
Na huu ugonjwa huwa unasambaa kwa kasi sana. Nakumbuka pia wenzetu Kongo ni moja kati ya ugonjwa ambao wanapambana nao sana kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo wenzetu pia Uganda hapa wamepata mushkeri.
Wamepata mushkeli hiyo.
Kwa hiyo ni kuwaombea, kwa sababu haya ni magonjwa ambayo kwa kweli ya kuchukua tahadhari.
Ni kuchukua tahadhari. Unajua Uganda kuingia hapa tuna mipaka ambayo tunaingiliana na Uganda. Kwa hiyo hiyo ni alert kwa Wizara ya Afya kuangalia mazingira yote ambayo yako mipakani, sehemu zote kuimarisha sasa ule uangalizi, kwa sababu haya mambo unaweza kuzuia. Unaweza kuzuia, vipimo vipo kama tunavyoweza kudetect ya COVID, vile vile corona pia ina namna ya kudetect kwamba huyu mtu ameathirika, huyu hajaathirika. Kwa hiyo pale mipakani tukaongeza safu ya umakini, tunaweza tukawa tumenusurika.
Na Ebola kama angekuwa ni mwanamuziki ya maradhi au mcheza mpira basi tungeita ni legend, maana haya ni moja kati ya maradhi ambayo yamesumbua sana Afrika.
Yamesumbua sana.
Yapo sisi tangu tulikuwa wadogo nasikia Ebola, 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 Ebola.
Guinea kule kuna wakati fulani kule Equatorial, wanaita Equatorial Guinea, eh? Imesumbua sana, iliua mamia malaki ya watu.
Huyo ni permanent secretary wa Ministry of Health kule nchini Uganda leo wakati anatangaza vifo vilivyotokana na ugonjwa wa Ebola, lakini pia mlipuko katika wilaya ya kati ya Mubende. Kwa hiyo ni tahadhari kama mlivyosema ya kuchukuliwa, na wao kama unavyoona tayari wameshaanza kuchukua tahadhari.
Mubende.
Kwa hiyo tunaomba Mungu aiepushe Uganda isije ikasambaa zaidi.
Watunusuru na awasaidie ndugu zetu bwana, awafanyie wepesi katika hilo janga.
Isije ikasambaa zaidi. Sawa, lakini pia wakati Uganda wametangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, Rais wa Marekani Joe Biden yeye anasema kwamba ametangaza kuisha kwa janga la Uviko 19 ama COVID-19 kule nchini Marekani.
Bu.
Kama mtakumbuka, kama wiki mbili ama moja iliyopita tulipata taarifa kutoka kwa shirika la afya duniani kwamba ugonjwa wa corona umepungua kwa asilimia kubwa, lakini wakasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari ili tutokomeze kabisa. Sasa rais wa Marekani yeye anasema kwamba janga la Uviko 19 limeisha, lakini bado idadi ya Wamarekani wanaofariki kutokana na janga hilo inaendelea kuongezeka. Sasa sijajua hapa kwa nini katangaza wakati bado vifo vinaendelea kuongezeka.
Mimi nachodhani hawa watu wana uwezo mkubwa sana wa masuala ya data, takwimu. Takwimu ndo zinaweza zikaamua kwamba jambo hili linaweza likaondoka ndani ya muda gani.
Okay.
Kwa hiyo yeye mpaka kufikia uamuzi wa kwenda kutangaza na kuiambia dunia kwamba Marekani corona imekwisha, kwa upande mmoja naweza nikamuelewa kwa sababu tunaangalia vyanzo vya maambukizi, kasi ikoje kuliko wale wanaofariki, kasi ya maambukizi ikoje, wagonjwa wapya ni wangapi kuliko pale ambapo ugonjwa ulitangazwa kwa mara ya kwanza katika eneo husika.
Okay.
Lakini vile vile ile projection sasa ya ile namba kati ya hawa wapya na kasi ya maambukizi tunavyoiona, tunaonaje katika siku za usoni kwa trendi ile ile ikiendelea. Kwa hiyo huenda anaweza akawa amechukua sample ya namba kama hiyo na ikaonyesha wazi sana ndani ya kipindi fulani, basi inaweza ugonjwa huo ukawa umekwisha kabisa. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni masuala ya hesabu ambayo hiyo walitakiwa watuambie zaidi kiufundi kwamba yes, pengine imepungua,
Kwa hiyo idadi ya maambukizi pengine imekwisha ama imepungua, lakini wale ambao pengine walikuwa wanaumwa ugonjwa huo ndio hao ambao wanafariki.
Wanafariki, lakini pia pengine wamejiimarisha zaidi katika chanjo zile vaccines ziko za kutosha, na wana mpango mkakati mzuri ambao ndani labda ya kipindi cha mwezi mmoja miwili mpaka mitatu matokeo yanaweza yakaonekana kwa ukubwa zaidi.
Wamejiimarisha.
Kwa hiyo hiyo yote inaweza ikachagiza yeye kufikia uamuzi wa kwenda katika world stage na kutuambia kwamba huu ugonjwa hapa umekwisha.
Wa kutangaza. Na Marekani ni moja kati ya nchi ambazo zilichukua tahadhari kubwa sana kuhusu ugonjwa huu.
Kubwa sana, kubwa sana. Mambo ya isolation, mambo ya vaccine,
Mambo ya isolation, mambo ya social distancing, shule zilifungwa, watu wakawa wanaambiwa wafanye kazi majumbani, sanitizer.
mambo ya social distance, mambo ya hand wash, mambo ya kujisanitize. Yaani walichukua all measurements za kuhakikisha kwamba wanapunguza makali ya hili swala.
Sawa, na sisi tunaomba Mungu autokomeze kabisa ugonjwa huu, sio tu Marekani bali dunia nzima, kwa sababu ni moja kati ya magonjwa ambayo yalitikisa dunia na yalizua vifo vingi.
Inshallah.
Unakumbuka siku zile takwimu inasema kwamba zaidi ya watu milioni 6 walifariki lakini duniani, lakini pia watu milioni 600 walikuwa affected na ugonjwa huu wa virusi vya corona.
Milioni 6 ni watu wengi. Walikuwa affected. Unaweza ukaona milioni 6 kama ndogo kati ya watu bilioni 7 plus, lakini unaangalia hawa watu milioni 6 wamekufa ndani ya kipindi gani. Kwa hiyo kasi ya watu kufariki na ugonjwa ilikuwa ni kubwa sana.
Ni kubwa, okay.
Ilikuwa ni kubwa sana kwa muda ambao ugonjwa wenyewe ulitokea.
Sawa, hizo ni updates za leo, lakini tuende kwenye trending sasa. Kitaani kitaani.
Nini kina trend tena huko?
Hey, kinacho trend bana.
Mambo yakoje?
Tunafahamu watu wengi wanaishi na wasaidizi wao wa ndani.
Wadada wa kazi.
Hivi wadada wa kazi. Ibra, wewe
Ama wakaka wa kazi.
kwako una mdada wa kazi ama mkaka wa kazi?
Ninayo dada.
Anania?
Mimi sina.
Hauna eh? Okay.
Alikuwepo ila baadaye kidogo kutokana na makato, majumuisho na mashono tukasema salamu alaykum wa alaykum salam.
Alikuwa mkaka au mdada?
Alikuwa mdada.
Okay. Mimi mwenyewe sina.
Wewe unategemea atakuwa mkaka?
Me I live alone. Eh?
Unategemea kwake angekuwa mkaka? Nani atamkuna usiku?
Ah.
Tuendelee.
Sawa. Mimi pia sina kwa sababu mimi naishi mwenyewe, kwa hiyo sina haja ya msaidizi.
Huna hayo mahitaji.
Sina majukumu mengi ya kusema kwamba mpaka nipate msaidizi.
Mpaka upate msaidizi na nini, utakuwa unajidekeza.
Lakini kuna watu ambao wana familia, wana majukumu na wana wadada wa kazi.
Na kuna wengine hata wako single kama wewe na wana wadada wa kazi, na wafahamu mimi.
Sasa kuna video ambayo ilikuwa ikitrend sana ya msanii Nandy pamoja na mume wake Billnass kumzawadia mdada wao wa kazi ambaye anawasaidia kulea kitoto chao kidogo, kamzawadia simu mpya kabisa ambayo watu wengi wanatamani kuipata sasa hivi. Kazawadiwa mdada wa kazi ambayo hiyo simu ina thamani ya shilingi milioni kama 4 hivi. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema hivi kweli mdada wa kazi kwenda kupewa simu ya gharama namna hiyo ni sawa ama sio sawa? Wewe kama Mbantu Ibrahim, unaweza kumzawadia mdada wako wa kazi zawadi yenye thamani ya kiasi kikubwa namna hiyo?
Mimi naomba niitupe huko. Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Tuendelee.
Dada kazi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipambana sana kwenye nyumba zetu. Nielewa eh? Watu wakipambana sana na familia, let's say unakuta mama baba yupo kazini, kwa hiyo yeye amekuwa akiteke majukumu yote. Kuna muda amekuwa akihakikisha mtoto hata kama anaumwa yani dada kazi sasa hivi amekuwa ndio kama mlezi wa pili wa familia.
Yeah, ni kweli.
Inawezekana kuna kitu dada kazi akamjua mwanzo mtoto wako kama anaumwa, muda wewe hujui.
Wewe hujui.
Kwa hiyo vile ambavyo wanaishi na hizi familia zetu ni jambo zuri sana. Sasa inategemea wewe unaweza kumsaidia, unamsaidia kitu gani?
Mimi nikuulize wewe, kwa uwezo wako ulionao sasa hivi, unaweza ukamzawadia kitu gani cha thamani msaidizi wako wa ndani? Mfano ungekuwa naye, ungeweza kweli kutoa maybe simu ya milioni 4 hivi ukampa mdada wa kazi?
Sasa mimi sina kipato cha milioni 4.
Ehe. Haya.
Au wenzetu wanafanya hivyo wanacho, alafu kumbuka Nenga yeye hajapoteza, ana duka la simu pia.
Wanacho. Ehe.
Kwa hiyo akatoa dukani.
Ehe. Wewe sasa
Mimi uwezo wangu dada kazi ningemtafutia hata kisimu fulani hivi
cha tochi au?
Kiswaswadu.
sio swali, yani ningemtafutia kisimu fulani hivi naye awe anaangalia
Anaperuzi na kudadisi.
Aibukie tu.
angalia na peruzi peruzi Instagram nini, Star Times.
Watu wanaposema Nenga ana duka la simu hajapoteza, kwani zile simu yeye anapewa huko anakochukua?
Si ananunua.
Sawa, alinunua lakini dukani tu hiyo si hesabu moja tu, bwana kachomoa kampa.
Hey.
Mimi ningemtafutia kisimu janja fulani hivi kwa ajili ya
Hapana.
Ukiachana na simu,
kuangalia Star Times on
Atulie.
mimi natamani yani okay, tuondoke kwenye simu. Yaani ukiachana na simu, zawadi gani ya thamani ambayo unaweza kumpa mdada wako wa kazi ambao umekuwa ukiishi naye vizuri, anakulelea watoto wako vizuri, anawasaidia?
Unajua mimi zawadi ya kwanza ambayo naweza nikampa dada wa kazi ni kwanza kumvalue, kumhesabu moja kati ya
familia.
Familia.
wanafamilia. Mimi kwangu naamini hakuna zawadi kubwa kama kumpa mtu thamani yake halisi, dignity yake, kumpa thamani yake.
Okay.
Kwa sababu unajua naweza hata nikampa Range Rover. What if nafanya hivyo kwa kutafuta kiki, Ama kwa kutafuta watu wanione kwamba na mimi nimeweza kutoa kitu kikubwa kwa dada wangu wa kazi au kaka wa kazi ambaye ananisaidia hapo nyumbani.
Kwa masimango.
Lakini kama kuna zawadi njema sana, ni kwanza kumhesabu yule mtu kuwa moja ya familia yako.
Familia.
Kwa mfano kama mimi nyumbani, kati ya watu ambao nawahesabu niko nao na ni familia yangu, ni pamoja na dada ambaye ananisaidia kazi zangu za nyumbani.
Ibra, nikukatishe kidogo, huyo ndo dada. Huyo ndo dada wa kazi ama msaidizi wa kazi wa mwanamuziki Nandy pamoja na mume wake Billnass.
Na hapo ndio ana
Na hapo ndo wakati akimkabidhi hiyo zawadi mpya kabisa kwenye box simu.
14 au ngapi? 14 au 13?
14.
14 hiyo kabisa mpya kabisa ambayo ndo ina trend sasa hivi, watu wengi wana hustle kuipata.
Hata hajashtuka. Nandy hamjatupiga fix nyinyi, bwana dada hajashtuka.
Dada hajashtuka. Hata ingine haelewi.
Wewe dada kawaida.
Unajua hili jambo linaamsha hisia kwa watu wengi sana na pengine likaleta mtazamo mzuri chanya kwa watu wote ambao wanaishi na wadada wa kazi.
Sasa haelewi labda thamani yake ama
iPhone 14 lakini kama pale juu screen yote imeungana.
Sasa
Okay. Sawa, hayo mambo ya kitechnical zaidi.
hayo mambo ya
Lakini kwa tukio ambalo wamelifanya, tukistick kwenye tukio, tuachane na hiyo zawadi.
ila kadada ni karembo pia.
Umeanza kuona urembo tena. Umeshaona linaibua hisia kwa watu wote ambao tunaishi na wasaidizi wa kazi pale nyumbani, regardless ni dada ama ni kaka, kuonesha jinsi gani tunavyoweza kuwavalue, jinsi gani tunaweza kuwathamini, jinsi gani ambavyo tunaweza kutambua mchango wao katika maisha ya kila siku.
Tu.
Umeshaona jamii nyingi, sisi ambao tunaishi katika kusakatonge, unakuta baba anapambana, mama anapambana. Mimi kila siku nyumbani kwangu naondoka asubuhi sana na mke wangu pia anaondoka. Kwa hiyo tunachomtegemea ni yule dada ambaye atabaki pale nyumbani na mtoto na akiwa na majukumu mengine.
Na mtoto
Kimsingi ni kwamba yule ndiyo mlezi mkuu pale nyumbani, kwa sababu wote tutakutana na mtoto jioni tukirudi, labda walau siku moja katika wiki ndio tunaweza tukawepo asubuhi mpaka jioni, ambao pia hiyo siku si
jioni.